Wakati wa kuchukua hatua sio wakati wa kupoteza. Mara kadhaa watu wanaochukua hatua wanapata maarifa ya kuchukua hatua nyingine zaidi. Lakini kama utajifunza kuchukua hatua, utapata akili na maarifa ya kupata akili nyingine. Ndio maana sasa nenda kachunguze. Watu wengi sana wanaojaribu mambo ndio wanaofanikiwa. Kwenye kujaribu kuna kujifunza. Hata kama umeferi, lakini umejifunza. Usipoanza kufuga kuku, hutajua matatizo ya kuku. Hutajua kuku inafugwaje. Hata kama ni mjinga ukaanza kufuga, utafeli, lakini utajifunza. Siku nyingine utafuga, utaendelea. Kwa mujibu wa Bible, watu wote wasio na kitu hawapewi kitu. Akaulizwa yule mwanamke, una kitu gani nyumbani kwako? Kwa sababu nguvu za Bwana, upako wa Bwana hautembei mahali pasipokuwa na kitu, pasipokuwa na msingi. Nguvu za Mungu zinashindwa kutembea. Kwa kadri unaweka mkono wako mahali, unaanza hatua fulani, na ndipo unaanza kuona nguvu za Bwana zinakutembelea. Ufalme wa Mungu unakuja. Wakoma walipokuwa wamekaa, palikuwepo njaa, Mungu hakuonekana, malaika hakuonekana, sauti ya Mungu hakuisikia. Walipochukua hatua wakiwa wanaenda, Biblia inasema Mungu akawatokea, vishindo vyao vikawa farasi na magari. Kwa nini? Mungu anatembea na wanaotembea, hatembei na waliokaa. God moves with the movers. Ukijitahidi kutembea utauona mkono wa Bwana. Ukianza huduma utaona mkono wa Bwana. Ukianza ufugaji utaona mkono wa Bwana, kwa sababu yeye aliyeweka kazi njema moyoni atakuja kutimiza. Ameweka kazi njema, anza aonekane akutimilize.